Yes, ni siku njema sana sana. Habari yako rafiki, habari za jioni hapo ulipo. Asante sana kwa kuchagua kusikiliza 87.5 Kili FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Yes, kuna habari njema hapa nataka nikujuze, alafu Filipo alipata nafasi ya kutueleza pamoja na yote baba kuyazungumza. Filipo anasema nilishtuka kuona mama bado, yani mama anachonieleza anasema hawezi kurudi kule nyumbani tena. Kwa hiyo tutafute namna, mimi na yeye mama tuendelee kuwepo, tutafute namna, pengine tuishi kwa siri, pengine tutafute chochote. Filipo anasema nilimwambia mama, baba ametoka kuongea hapa sasa hivi, pamoja na machozi yote, pamoja na kuogopa kote, anayezungumza ni nani? Lakini bado una nia, bado uko kule kule. Filipo anasema kweli, niseme kitu, nilimwambia mama, utanikwaza sasa hivi, naomba ufungue mlango uondoke. Filipo anasema huyu mwanamke nilisema naye nikamwambia naomba uondoke hapa. Yes. Filipo anasema siku zikasonga, lakini Filipo anasema siku tatu. Yes, siku tatu zimefika, siku tatu mama hajulikani alipo. Ina maana hapa ndipo nilipogundua pamoja na vyote ambavyo amevitenda, ambavyo amemkwaza baba. Filipo anasema lakini kitu cha ajabu sana ambacho nilikiona. Filipo anasema baba alikosa amani kabisa. Ndio, baba alikosa amani kabisa. Anasema Filipo, watu wanakosea, lakini nifahamu tu yuko wapi, nijue tu yuko wapi. Yes, unajua sina amani kabisa. Filipo anasema baba aliumia kweli, lakini mama atakuwepo wapi? Mama yuko wapi? Yes, Filipo anasema siku tatu hatuna taarifa kuhusu mama na yupo nyumbani. Filipo anasema watu tulipambana, unajua watu tukiwa kwenye mambo ya kiimani tena kutokana na baba tena. Kwa hiyo kwa taarifa tuliweza kutoa, lakini watu waliingia kwenye kuomba, yani watu wanaamini zaidi kwenye kuomba. Pengine kuna kitu kimemuingia mama, hata baba alikuwa anaamini hivyo, sio kawaida. Pengine kuna maroho yamemuingia. Haiwezekani kwa akili za kawaida mtu ukimbie kwako kwa sababu tu ya kujutia, kwa sababu Filipo anasema kilichomkimbiza mama ni baada hata mimi kumkataa. Nilisimama na msimamo, sikutaka tena nirudi nyuma, sikutaka nimuumize tena baba yangu. Kwa Filipo anasema kitendo cha mama kuondoka kwangu mimi pia nilianza kusikia amani, yani mimi usumbufu tena sitapata. Filipo anasema napokumbuka siku ambayo baba alitokwa machozi, basi mara nyingi nikikumbuka hiyo moment mimi inanifanya hata nisifikirie kumuona hata tena huyu mama, kwa sababu ndio sababu ya yote kabisa. Filipo anasema kwa hiyo mimi nilikuwa hata sina juhudi kwenye kumtafuta. Nilikuwa naona tu ni sawa, kwa sababu amekuwa msumbufu sana. Yes. Filipo anasema wiki ikapita, watu wanaomba. Yes, yani baba mara zote, hata ukienda nyumbani, nikifika nyumbani tu kumsalimia baba, nakuta watu wako kwa vikundi wanasema tunaomba. Yani wao wanaamini kwamba wanaomba. Yani mama huko alipo pengine asije akapata nia ama shetani akamuingia akajidhuru ama akafanya kitu kibaya. Yes, baba anaamini sana hicho kitu. Na nilivyoona baba bado ana upendo kabisa na mama. Nilijifunza kitu hapa kikubwa sana pamoja na yote aliyomtenda. Filipo anasema tupo hapa, wiki ikapita. Nakumbuka siku moja baada ya wiki kupita, Filipo anasema nikiwa niko hapa kwangu sasa napoishi, nakumbuka nilipokea simu namba, lakini ni namba ngeni. Filipo anasema nilipopokea simu hii Nayezungumza naye mimi simfahamu. Simfahamu. Lakini alinipa taarifa. Na akaniambia wewe ni Filipo. Nikamwambia ndio. Wewe ni nani? Filipo anasema mtu akaniambia mimi ni mtu mwema tu. Ni rafiki tu wa huduma ya babako. Nikamwambia sawa. Lakini ni nani? Akasema hapana. Mimi sitasema ni nani, lakini naomba nikupe habari. Nataka nikupe habari mama mchungaji, mama yako. Unajua alipo? Nikamwambia mimi sifahamu. Akaniambia mimi nataka nikuelekeze kwa nia njema tu. Imeniuma sana. Mpaka nimekupigia simu nataka uende ukamtoe mazingira ambayo yupo, sio mazingira mazuri. Filipo anasema nikamwambia yuko wapi? Anatafutwa huyo. Amejidhuru. Kuna kitu gani ambacho kimempata? Niambie mtu wangu, niambie. Akaniambia mimi nakuelekeza tu. Filipo anasema mtu huyu akanielekeza, akaniambia lakini mazingira mama alionayo sio mazuri. Ni mazingira gani? Yupo katika wakati gani? Filipo anasema mimi sijui, lakini mawasiliano amenipa hapa hapa Mbeya, napaswa kwenda kwa sababu mimi hapa sio mgeni, nimezaliwa huko. Kwa hiyo aliponielekeza nikamuelewa vizuri kabisa. Filipo anasema nikamwambia nitafika hapo. Nafika sasa hivi. Akasema sasa hivi ni vizuri zaidi. Yes, mimi tu ni rafiki. Nikisema pia ni msharika, sitakosea. Makongamano baba yako anayoyafanya ni muumini mzuri. Alipo mama yako hapajanibariki. Filipo anasema nilishtuka, lakini kwa sababu nimepewa eneo, nimepewa mazingira ambayo nitamkuta mama. Filipo anasema niliondoka hapa upesi pasipo kumpigia mtu yote simu. Kwa hiyo ni mimi nimefika. Filipo anasema nimefika eneo hili. Wakati naliulizia ile eneo, Filipo anasema nimepaki gari kwa sababu haya ni majira ya jioni. Filipo anasema nimepaki gari hapa, naona watu wananikimbilia, yani kina dada, wadada wananikimbilia kwenye kioo cha gari, yani cha gari hapa, gari yangu nimepaki hapa. Filipo anasema kwa sababu hii ni gari ambayo hata mama alikuwa haijui, kwa sababu ni kipindi hiki cha karibuni, ndani ya wiki hii ndio nimepata hii gari. Kwa hiyo Filipo anasema nilipopaki hapa majira haya kuelekea saa moja moja, ili eneo hata wakati naulizia watu, watu wakaniambia unataka nini? Mbona kijana wewe bado mdogo, unaenda huko unajua huko zinafanyika biashara gani? Nikamwambia mimi kuna mtu wa muhimu sana namtafuta huko. Wakaniambia lakini kama ni mtu wa muhimu unamtafuta sawa, ndo zenu nyie mnapitaga hapa, ila huko sio sehemu sahihi kwako, tunakuona wewe ni kijana mdogo alafu unaulizia haya maeneo ni maeneo ambayo yanafanyika biashara haramu, biashara mbaya ambazo kina dada wanauza miili yao. Filipo anasema nilishtuka, na kweli nilipopaki gari hapa kina dada wamekuja wanazunguka gari. Katika wale wanaozunguka gari, Filipo anasema moyo wangu ulishtuka baada ya kukutana na sura ya mama mchungaji, kavaa nguo fupi, ni miongoni mwa kina dada wanaita wadada ambao wanauza miili yao. Filipo anasema nilishtuka sana. Yaani wamezunguka gari yangu wanaamini mimi ni mteja. Mmoja ya mtu ambaye ndo kinara, na inaonekana hii biashara hajaizoea. Sasa kuna mtu anamwambia mchangamkie huyu, kila siku anaonewa, mchangamkie mteja. Filipo anasema niliposhusha kioo macho kwa macho na mama yangu. Filipo anasema nimefika eneo hili nimeshangaa sana. Filipo anasema unajua kuna kuogopa Kuna yale macho ya aibu. Filipo anasema huyu mwanamke akaniambia kwa hiyo umekuja mpaka huko. Naona sasa hivi umepata gari, huduma inalipa. Umepata gari. Umekuja kufanya nini huko? Filipo anasema hao wengine wakasema, he, kumbe mnajuana. Kumbe unamjua huyu shogangu, kumbe unamjua huyu mkaka. Basi Basi kama unamjua basi kwa sababu tayari ushamjua, basi tupishe tupate na sisi riziki, sogea. Watu wamechafukwa kweli kweli. Nilishangaa. Filipo anasema nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia naomba ingia kwenye gari tuondoke, twende tukazungumze kitu. Filipo anasema akaniambia kitu, akaniambia kunitoa hapa mimi sio kwamba unaenda kuniambia habari ambazo zitaniumiza. Nipo hapa kwa sababu. Filipo anasema nikamwambia hapana, sitakuumiza. Akaniambia kweli, tunaondoka wote? Nikamwambia kabisa. Filipo anasema akaingia ndani ya gari nikatoka. Filipo anasema tumeenda sehemu, tumekaa. Filipo anasema niko hapa nazungumza naye, ni kazi kweli kweli kunielewa kila nachoongea naye. Filipo ananiambia, Filipo anasema huyu mwanamke ananiambia mimi siwezi. Kama unavyojua mimi nilishakwambia siwezi kuishi bila wewe, siwezi kuishi kabisa. Lengo la kuja huku ni kuja kujitafuta, kuja kupoteza mawazo, kuja nimeona kabisa siwezi. Siwezi Filipo, siwezi. Unapoongea na mimi, ongea na mimi kuhusu kutoka hapa tunapoelekea, iwe ni sehemu yako na mimi tukaishi, sio kurudi pale tena. Nikamwambia kwa nini umekata tamaa hivyo? Kwa nini unawaza hivyo? Kwa nini umetoka kwenye imani mpaka upo katika mitaa hii unafanya haya? Mama mchungaji, kweli kweli, hata kama ndio ujana kweli, yani kweli, hata ile kofia ya heshima umeitoa hivi. Kama ulikuwa unaona unakuja kwenye matatizo, kwa nini ukubali kuwa na mzee wangu, kuwa na mchungaji, kuwa na baba? Kwa nini ulikubali? Lakini habari njema nazokueleza, pamoja na yote ambayo umemfanyia yule mzee, umemtendea ubaya, lakini yeye anasema kwa namna anavyokutafuta, kwa namna ambavyo wanaomba wale watu, aisee, yule mzee anakupenda sana. Amini tu hilo, hata kama unanipenda mimi, lakini amini tu hilo. Amini tu hilo. Filipo anasema, yule mama akaniambia naamini hilo, lakini kweli Filipo, watoto watatu nimemtenda ubaya sana. Yule mbaba wa watu nimemtenda ubaya, mimi siwezi kutamani kuwepo pale. Filipo anasema huyu mama nikamwambia, wewe unataka nini? Niambie nitafanya sasa hivi kwa ukubwa, lakini ondoa mawazo kwamba mimi tena turudi huko. Heshimu, mimi ni mtoto wako, hata kama tumelingana, lakini heshima iwepo. Wewe niambie unataka nini? Nifanye nini upate amani? Nifanye nini urudi kama mwanzoni, na niwape habari njema kwamba umepatikana. Akaniambia, usiwaambie, usiwaambie. Nikamwambia basi hebu niambie nifanye nini, pengine utoke kule, itakuwa ni njia sahihi. Basi Filipo anasema nikamwambia mimi sasa hivi nafanya kazi, sitashindwa kukutafutia sehemu ya kuishi, sitashindwa kufanya chochote kwako, lakini angalau sehemu utakayokuwa naishi baba ajue. Ajue unaishi sehemu fulani, hata kama haupo naye tena, lakini ajue umepatikana. Filipo anasema huyu mwanamke akaniambia basi sawa, kama utanisaidia katika hilo sawa. Nikamwambia na mimi nitashukuru kama utaenda sawa sawa na tulivyokubaliana, hutokuwa msumbufu tena kwangu, na umelipokea kama lilivyo, kwa mimi ni mtoto wako, hata kama tupo rika moja, lakini heshima ya babangu tena tukusahau yote yaliyofanyika, ni heshimu na mimi nikuheshimu. Filipo anasema akaitikia. Nilifurahi sana. Filipo anasema sikupoteza muda, nilipiga simu kwa baba nikamuelezea, nikamwambia nimempata mama, niko naye hapa. Filipo anasema babangu akasema kweli? Oh, Mungu ni mwema, Mungu amefanya, yuko salama. Nikamwambia yuko salama baba, niko naye hapa, niko naye hapa. Akasema nimefurahi sana, sijawahi kuaibika na Mungu wangu nayemtumikia ni Mungu mwaminifu, yuko salama. Nikamwambia yuko salama.
Filipo anasema baba akaniambia, sasa nisikilize kwa makini. Sitaki uniambie umemkuta katika mazingira gani. Sitaki uniambie ana nia gani na mimi. Lakini mpe habari njema. Angependelea amani yake na furaha yake ipo wapi? Sema naye hapo. Sema naye hapo na nihakikishe kabisa anaipata amani na furaha. Filipo anasema ndio nazungumza naye hapa baba. Filipo anasema nikamrudia hapa. Nikamwambia umesikia baba alichokisema? Naamini furaha yako ndio ile kama ulivyonielezea. Mimi nitaeleza kwa baba, naamini tu itaisha hii. Na kingine ni dhambi na kutafuna, unapata maumivu. Lakini naamini utakapotubu, utakapoanguka magotini kwa Mungu, naamini ile amani itarudi. Yes, ile amani haipo, unahukumiwa kwa sababu ya mengi ambayo yamefanyika. Ndio, Filipo anasema huyu mama nikamwambia sasa kutoka hapa mimi naomba nikakulipia sehemu ulale. Ndio, na patakapopambazuka basi moja kwa moja tuanze utaratibu wa kutafuta sehemu ambayo utaishi. Haya anatueleza rafiki anaitwa Filipo. Filipo anasema ni kweli. Japo huyu mama ana wakati anasema kweli, hii sehemu umelipa na kaa mwenyewe. Nikamwambia mama, unarudi tena nyuma. Hebu lipokee, kubali kwamba mimi ni mtoto wako. Yes, kubali hii. Sawa dada, kubali tu, lipokee. Filipo anasema nilitimiza hili kwa nguvu na kwa kumheshimu baba nikalitimiza hili. Filipo anasema na nikampa ripoti baba mpaka nilipofikia. Baba aliendelea kumshukuru Mungu sana. Filipo anasema nikapambana kwelikweli katika yote na nikahakikisha akapata nyumba huyu mama ya kuishi, pamoja na kwamba sasa hataki kukaa karibu na mzee na yani na baba yangu, lakini mimi nimeweza kutafuta sehemu ambayo ataishi. Filipo anasema kweli maisha yakaendelea katika yote. Filipo anasema siku moja, Filipo anasema nimepata nafasi ya kusema naye kitu, nikamwambia utaendelea kuishi kwenye tabu hii ya kuumia, hebu tafuta siku tu, tafuta tu siku, tafuta siku umetulia, mtafute mzee, mtafute mchungaji, mtafute baba. Baba bado nakupenda, baba bado ana upendo na wewe, mtafute tu. Ndio Filipo anasema nakumbuka sentensi huyu mama alioniambia, akaniambia yani, na hivi ambavyo umevifanya kunitafutia na sehemu ya kuishi, Filipo utanisamehe, huwezi amini ndio unazidi kuchochea upendo kwangu. Yani naona unajali sana, una upendo sana mwenzako, unanifanya nizidi kuwaza. Filipo sio rahisi. Filipo anasema nilikasirika, nikamwambia hivi, kwa nini mimi? Kwa nini ufuti hilo kwenye mawazo yako? Kwani mimi ni nini ambacho kwangu cha muhimu sana, kikubwa ambacho nimekupatia? Baba amekupatia heshima. Kumbuka tuliteleza, tulijikwaa. Mbona ifutiki hiyo kwako? Mbona hutaki kuamini mimi ni haitakiwi tena hicho kitu? Futa, futa mama, futa. Wewe dada vipi? Eh? Futa. Nimekupa nini mimi? Futa. Kwani hutaki kufuta? Yaani bado unaongea upuuzi, upuuzi wa kuongea kweli. Filipo anasema huyu dada akaniambia sio upuuzi. Filipo hujawahi kupenda, sio upuuzi, usiite upuuzi, usiite hisia zangu upuuzi Filipo. Ila kuna siku tu nimeshindwa kupambana kwa akili za kawaida. Nitapambana katika ulimwengu mwingine. Yaani nitahakikisha naipata amani yangu. Nikamwambia ipi? Filipo anasema maneno ya huyu mama, maneno ya huyu rafiki yamekuwa akinichanganya sana. Filipo anasema nikamwambia mimi sitafika hapa, sitazungumza nawe chochote. Chochote, ongea na mzee. Mimi nimeshatimiza sehemu yangu mimi. Yes, Filipo anasema kweli. Hata siku ziliposonga, Filipo anasema siku hii Yani unajua mimi napoishi ni sehemu ambayo anapopajua kwamba naishi mimi ni huyu mama pamoja na baba yangu na ndugu zangu baadhi. Filipo anasema lakini siku hii mimi nimeamka asubuhi nyumbani kwangu napoishi. Filipo anasema kwenye mlango, yani mlango wa kutoka sasa, yani mlango wa barazani napotoka mimi, Filipo anasema nimekuta vitu vya ajabu, nimekuta vitu kama majivu, nimekuta vitu ambavyo unajua mimi naishi kimwenyewe mwenyewe na nimepanga nyumba nzima, kwa hiyo mimi hapa sipiki. Filipo anasema nilishtuka, yani vitu kama majivu, nakumbuka sana, yapo mlangoni. Filipo anasema nilishtuka, nani kaweka majivu? Kuna nini hapa? Filipo anasema vitu vya ajabu. Sasa Filipo anasema kwa sababu mimi sijui chochote, Filipo anasema mimi niliyasogeza tu na kiatu, mimi nikapita, sikutaka nipeleke sana mawazo huko. Yes, Filipo anasema nilipoingia kwenye gari yangu nikaanza safari kuelekea kazini. Oh, Filipo anasema yani nipo kwenye gari, yani nipo hapa, lakini huwezi amini ninamuwaza huyu mtu, ninamuwaza tu huyu mwanamke, yani namuwaza, sijui jina linapata nafasi jina lake, yani namfikiria tu. Filipo anasema nimefika kazini, nafanya kazi, simu yake ndio ya kwanza kunipigia mimi. Nakumbuka akasema na mimi, akaniambia Filipo, umefika kazini? Nikamwambia ndio. Umekunywa chai? Nikamwambia bado. Basi naomba ukitoka mchana tuweze kuonana. Hujanikumbuka? Nikamwambia nimekukumbuka kweli. Jamani, umekumbuka chakula kipi ambacho pengine nishawahi kukupikia? Mchana tuweze kuonana, nikuletee chakula. Filipo anasema nikamwambia nimekumbuka wali njegere, nimekumbuka mchuzi, nimekumbuka vitu vizuri sana. Wao, basi mimi nitakuletea chakula. Filipo anasema nitafurahi sana kukuona, nimekumbuka kweli, nimekumisi, natamani nikuone. Haya, anatueleza rafiki anaitwa Filipo. Nini kinaendelea hapa? Ni matumaini yangu siku ya Jumatatu tutapata nafasi ya kusonga mbele zaidi na kukamilisha simulizi nzuri sana imebeba mafundisho makubwa. Rafiki yetu anaitwa Filipo Mwakalinga. Kwa leo naomba nikome hapa rafiki. Yes, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winifred Mosha. Tukutane Jumatatu panapo majaliwa. Nikutakie weekend yenye baraka.